Tukiendelea na taarifa zetu, serikali ya kitaifa imewahimiza wafanyabiashara wa mpakani mjini Busia kujitokeza na kuchanjwa dhidi ya virusi vya korona, mbali na kusaidia katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchanjwa. Akiongea mjini Busia katika mkutano wa uhamasisho uliowaleta pamoja maafisa wa afya kutoka serikali ya kaunti ya Busia, maafisa wa shirika la East Africa Trademark na wanawake wafanyabiashara mpakani mjini Busia, naibu kamishna wa eneo bunge la Matayos Kipchumba Ruto amewataka wafanyabiashara hao kuchukulia chanjo hiyo maanani na kuchanjwa ili kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Ruto aidha amesisitiza kuwa kaunti ya Busia ingali mojawapo wa maeneo yanayoathirika zaidi na msambao wa virusi vya korona, ikizingatiwa kuwa wenyeji wanatangamana na madereva wa magari za mwendo mrefu kutoka maeneo mengine ya nchi kuelekea Uganda.
Vaccines haina madhara. Hii COVID-19 haina madhara. Hata mimi nimechanjwa, wengi wamechanjwa, si ndio? Unajua hii malori drivers wale ambao wanafanya kazi around the border, unakutana na watu wengi kutoka taifa mbalimbali, si ndio? Na hujui wanakaa namna gani kuhusu hii ugonjwa. So our county is one of the hotspots ya COVID-19 because tuko na wageni wengi tunapokea, wanaingia hapa na kupita, wanalala hapa, mnajumuika pamoja na wanakula hapa, si ndio? Mjitokeze kwa nguvu. So yangu ni kushukuru nyinyi wale ambao wali organize meeting ya leo, na hii ni mkutano wa kipekee. Sijawahi kuona umati ya watu kama nyinyi leo tangu itokee ugonjwa wa COVID-19 ama janga la COVID-19. Na kila mtu avae nini? Mask. Hata mkiwa hapa, vaa mask na uvae vizuri. Uzuri ya kuvaa mask, unajua homa siku hizi imepotea. Kweli ama uongo? Inaua ndege mbili kutumia jiwe moja. Mask, homa zimeanza kupotea. Ya pili, wakati unapo sanitize ama kunawa mkono kutumia sabuni, ile ngurumo ya tumbo ilipotea. Iko nzuri, sanitization iko sawa sana. Mkirudi huko, sanya watu wakuje, wapange laini, wadungwe, wapate chanjo. Mataifa mingi, unajua hatujachanjwa vizuri, hata hatujafika milioni 10 Kenya na tuko around 50 million. Chanjo ikikuja hivi watu wanapiga reverse, wanatoroka. So we should be very serious about this.
Na mtazamaji, ifuatayo